Makofi na Bartimayo anatupa somo zuri hapa. Nguvu ya toba inasababisha mtu huyu vifungo nila viachie. Tunamuona Bartimayo, ye shida yake alikuwa na shida ya upofu. Akaambiwa Yesu anapita Yeriko, kwa akakaa njiani ambako Yesu anapita. Sasa aone, lakini alikuwa anasikia. Akasikia watu wakifurahi, wanashangilia. Wanasema jamani, kuna nini? Wanasema Yesu tayari anaingia Yeriko hapa, anaingia. Mmoja kwa moja kaanza kupaza sauti, Yesu, Yesu, Yesu ni rehemu. Hebu na wewe usiku ukipiga magoti, Yesu ni rehemu. Leo mimi mwiba huu ni mkubwa, mateso ni makubwa, ni rehemu, ni rehemu, ni rehemu, Yesu nihurumie. Yesu akasikia sauti ya Bartimayo. Aliposikia wakati anazungumza hivyo, kuna watu akawa wanamzuia Bartimayo asiendelee kusema, lakini yeye hakunyamaza, akaendelea kusema. Kuna watu wanaweza kusema, wanasema dhambi hii huwezi kusamehewa, huwezi kuhurumiwa. Mungu ana huruma kuliko wanadamu, imradi tu uamue toka ndani ya moyo, hata kusamehe, hata kurehemu. Nila zitakatika, kamba zikatika, magonjwa utakimbia, mizimu itakimbia, mateso utayaona tena, utatembea kwenye ukiwa, utatembea kwenye mateso. Mungu si kama wanadamu, ukiomba toba tu anakusamehe. Usisikilize watu, dhambi hii usamehewi, dhambi hii Mungu hawezi kusamehe, makosa haya hawezi kuhurumiwa tena, umefanya vile, umefanya haya, umefanya namna hii, Mungu atakusameheje wewe? Sikiliza, Mungu anasamehe dhambi yoyote, imradi ugundue ya kwamba mwenye makosa, piga magoti, omba toba kutoka mbinguni. Bwana Yesu atakusamehe, atakuita mtoto wake tena mpya, ataanzisha mahusiano mapya na wewe, na mapepo na laana zitakatwa, majini na ushirikina vitakimbia, mapepo yatakuachia. Ninatangaza majini ya kuachia sahihi, mizimu kuachia sahihi, mapepo ya kuachia sahihi, vifungo viachie sahihi. Nasema na wewe useme amen. Sema amen, uachiliwe. Nila zikakatika. Oh, Yesu akasikia, akasema mwiteni, lete watu. Akasema mwiteni huyo ananiita aje hapa. Cha kwanza Bartimayo akasimama. Maandiko anazungumzia akavua koti akatupa. Koti ni nini? Ni dhambi iliyokuwa ndani ya moyo wa Bartimayo. Anasema akavua koti akatupa dhambi yake chini. Maandiko anasema akaruka akamwendea Yesu. Yesu akafurahi, akamsikiliza. Alipomsikiliza akamuuliza, unataka nikutendee nini? Maana Yesu ameshafurahi kupitia moyo Bartimayo, ameshaomba toba, ameshaomba msamaha, naye amemsamehe. Yesu kilichomfurahisha ni pale alipoomba toba, alipoomba msamaha, ndipo hapo hapo moja kwa moja akamuuliza, unataka nikufanye nini? Asema, Bwana, mimi nataka kuona. Akasema, imani yako imeshakuponya, enenda. Bartimayo akaona saa hiyo hiyo. Na wewe ukiomba toba, waambie Bwana, nataka kuona tena, nataka kuona uzima tena, nataka kuona uponyaji tena, nataka kuona uwepo wako tena, nataka kuona nguvu zako tena, nataka kuona nikiinuka, nataka kuona nikipiga hatua, nataka nikiona nikishinda, nataka kuona uganga unaanguka, nataka kuona unabadilisha historia katika familia yangu, nataka kuona nyumba yangu kiinuliwa, nataka kuona uzao wangu kiinuliwa, nataka kuona kupiga hatua. Oh, utapokea sawasawa utakapoenda msalabani. Nila kwa Bartimayo katika saa hiyo, hakuna tena nguvu ya nila, nguvu ya kishetani imemkamata Bartimayo, ikaondoka saa hiyo hiyo. Bartimayo kilichosababisha pona, aliomba toba, aliomba rehema, akajua nina makosa, na sio tu kuomba, sema katupa, tupeni makoti. Koti si uliovaa, koti la moyoni, koti la mawazo mabaya, Koti la uovu, koti, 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 kamata, vua, tupa, utakuwa salama. Hii ni injili ya Yesu Kristo, ipokeeni, utakuwa salama, utakuwa na uzima, utakuwa mshindi, utauona uzima milele. Pokea injili hii, ikunyanyue wewe, ikusaidie, ikufanye uwe kamili kwa jina la Yesu. Maneno haya, maneno haya. Bartimayo, pepo iliyokamata macho likaanguka. Nina iliyokamata macho Bartimayo, nina ikakatika. Nina iliyokamata zuio ya kiroho ikakatika. Waliokuwa na mzuia wakamwachia. Na wewe nguvu ya toba itakufanya waliokushikilia enzi za utoto wako, wakati unaomba toba wataachia, wakati unaomba toba wataachia. Uliolaaniwa tangu enzi za baba yako na mama yako, uovu ule ukala watoto na watoto, hata kwako umekuja. Wakati ukiomba toba, uovu utakuachia, uovu utakuachia. Utaenda na ushindi, utaenda na uzima, utaenda na upako, utaenda na uwepo wa Mungu, utaenda na nguvu ya Mungu, utaenda na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sasa umeomba toba, utakuwa umerehemiwa, utakuwa umesamehewa. Sasa utasimama mtu uliye mshindi, utatengeneza mahali palipobomoka, maana wewe mwenyewe nina imeshakatika. Ninatangaza mchana leo, kila nina ya kichawi, kila nina ya kiganga, kila nina ya uovu, kila nina ya dhambi ikatike juu yako, ikuachie kwa jina la yeye Yesu Kristo. Nina ya mapepo, nina iliyokuwa inakuzuia usimpendeze Yesu, natangaza ikatike, natangaza ing'ooke, natangaza ikuachie, iachie imani yako, iachie utukufu wako, utukufu wa Mungu ndani yako. Kila nina ambayo ilikuwa inakusukuma uende upotofuni, natangaza ikuachie. Kila nina iliyokuwa inakupeleka shimoni, natangaza ikuachie. Kila nina iliyokuwa inakupeleka dhambini kuachie katika jina la Yesu. Natangaza kuachie, natangaza kuachie, natangaza kuachie. Wewe sio wa hivyo, wewe sio wa hivyo, wewe sio wa hivyo, wewe sio wa hivyo, wewe sio wa hivyo. Natangaza hiyo nini kuachie, natangaza nini kuachie, natangaza nini kuachie, natangaza nini kuachie. Nila ya uovu kuachie, nila ya giza kuachie, nila za kuzimu zikuachie, nila za majoka zikuachie, nila za uovu zikuachie. Anaosema mimi anaachiliwa leo, anaachiliwa leo, na anapoachiliwa Bwana atamfundisha njia ya kuiendea, kwa sababu tayari nila inakatika, kamba inakatika.